Marketing.
Oh, uliitwa na rafiki yako kazi ya sales and marketing.
Ndio.
Ilikuwaje kazi yako, ilikupelekaje?
Eh, hiyo kazi ilikuwa ngumu sana. Hey,
Na ulifanya muda upi?
Like for one year.
One year. Ilikuwa ngumu aje? Mpenzi mtazamaji pia anataka kujua ilikuwa ngumu aje?
Ilikuwa ngumu kupata clients, ndio uanze kulipwa. Every day unafaa utoke, usafiri, challenges za fare hapa na pale, kupata clients ndio ulipwe hivyo.
Oh, sasa kazi yake ilikuwa ni ya kutembeza vitu.
Si ya kutembeza vitu, ni kinda insurance, but sasa unatafuta clients wachukue hiyo insurance, waweze kujilipia their pension, education policies za watoto, savings zao za investments, yeah, zilikuwa kama hizo.
Na sasa oh, unasema insurance lazima uuze mtu apatikane ndio ulipwe.
Eh, lazima mtu aanze kulipia hiyo insurance ndio unalipwa sasa hiyo commission yako.
Sasa kama okay, kama haujapata client hakuna mshahara.
Hakuna mshahara.
Na ukikaa mwezi mzima haujapata client utafanya nini?
Utakaa hivyo bila mshahara.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba zao?
Hapana.
Ni nyumba yako umejirentishia?
Eh, umerenti nyumba, hujalipa, chakula, fare una everything. Yaani mateso, kuteseka tu.
Hii, na ulikaa mwaka mmoja
Mwaka mmoja.
Kuvumilia. Lakini ushawahi teseka, hata ushawahi kosa kulipa nyumba?
Eh, nilikosa kulipa nyumba kama miezi 4.
Ulifanyaje? Kwa nyumba ukalipa ukafanyaje?
Ilikuwa tu kuongea na nani? Landlady, tunaongea tunaongea. Nafika mahali anasema sasa saa hizi msichana siwezi kuruhusu uendelee kukaa. Naita maneja wangu kuja uniongelelee, ananiongelelea, wananipea siku kadhaa hivyo. Nikachukuanga ka loan kwa mtu, nikalipia hiyo loan. Sasa kuna siku nilikuwa naenda tu kazi vizuri. Huyo mtu sasa alikuwa amenidai pesa, amechoka. Akanichukua kibeti yangu na simu na ID zote zikaenda.
Sasa hauna ID?
Alinirudishia.
Alichukua kila kitu. Na manager wako akasema nini?
Sasa hawakuwa na venye wanaweza nisaidia, nilikuwa shida, yani shida, shida kabisa. Sijiwezi lolote, lolote kabisa. Eh.
Na apart from kuwa tu na kazi na ugumu, umewahi dhulumiwa ukiwa kazini?
Eh, we. Kuna hao sasa ma senior managers, kuna kampuni ingine nilikuwa sitaki kuitaja.
Ehe, hiyo sasa ehe. Ulifanyiwa aje hiyo kampuni?
Huyo sasa mkubwa, huyo mkubwa hiyo kampuni. Sana kuambia umkubali ndiye aweze kukusaidia kutafuta hao clients.
Umkubali azini, yani umkubali aje?
Mlale na yeye.
Sasa alikuwa hey, mlale na yeye kwanza ndio aweze kupatia kazi.
Si aweze kupatia kazi, aweze kutafutia clients ndio uweze kupata.